Kwa hiyo hii ndio tatizo letu kubwa sana. Tukitumia dawa zetu za kawaida holela hazitafanya kazi tena, na tunahitaji dawa ambazo zina bei kali sana. Kwa mfano tukifanya operation ya mzazi tunachoma sindano mbili kabla ya operation. Ikiwa ni siza ya kawaida kabisa, operation ya uzazi ya kawaida kabisa, mama hahitaji tena amoxicillin au Ampiclox au Genta au kitu namna hii. Lakini kwa kushangaa, wakati mwingine unakuja kwenye kitanda unaona furusha ya amoxicillin na nani kuuliza kwamba hii dawa umeandikwa na nani? Ndugu yangu amezileta tu ili nipona haraka zaidi.
Kumbe huko alinunua ameambatana nazo kuja nazo hapa hospitalini.
Ndio, wakati sisi hatujamandika. Sasa hii ndio inaongeza usugu wa dawa, kwa sababu mama tuliona kwamba operation yake ni safi, maji hajachafuka, na ni ile sindano moja kabla ya operation inamtosha, lakini kumbe mama mkwe au mume wake akasema ngoja mgonjwa wangu apona haraka, hapa naleta na dawa ya ziada. Hii inatokea.
Nini sasa ushauri wako?
Ni vizuri kwenda kupata ushauri ya daktari kabla hujameza dawa. Nani, ikiwa unajisikia malaria unapima. Ikiwa unasikia UTI unakuja kupima mkojo na kadhalika.